Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amenusurika kuondolewa mamlakani katika kura ya kutokuwa na imani na bunge la Umoja wa Ulaya iliyofanyika siku ya Alhamisi, iliyoletwa na wabunge wengi wa siasa kali za mrengo wa kulia ambao walidai kuwa yeye na timu yake wamedhoofisha imani katika EU kupitia vitendo visivyo halali. Mpango wa Ursula von der Leyen katika Umoja wa Ulaya unaonyesha kwamba unahatarisha kuiangusha EU kiuchumi na kusababisha mataifa mengi kuyumba kiuchumi kutokana na sera zake. Kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya, kutokana na kile kinachotajwa na baadhi ya viongozi kutoka katika umoja huo wa Ulaya, ni kwamba amesababisha hali ya Umoja wa Ulaya na mataifa mengi kuwa na hali ngumu ya kiuchumi kutokana na kile ambacho amekieleza kutokana na sera za EU. Hata hivyo, inaelezwa kwamba moja kati ya sera ngumu ambazo zimesababisha kuyumba kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya ni pamoja na vikwazo vingi vilivyowekwa kwa Urusi, miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yakisaidia mataifa mengi katika Umoja wa Ulaya kukuza uchumi wao kupitia upatikanaji wa rasilimali za mafuta pamoja na gesi kwa bei nafuu. Kama ilivyotarajiwa, hoja hiyo ilishindwa kupata theluthi mbili ya kura iliyohitajika kupitishwa. Ni wabunge 175 pekee waliunga mkono hoja hiyo, huku 360 wakipinga na 18 hawakupiga kura kabisa. Hata hivyo, mtoaji wa hoja hiyo George Pipere Mromania, ambaye amekosoa kati ya mambo mengine kukataa kwa tume kufichua ujumbe wa maandishi kati ya von der Leyen mtengenezaji wa chanjo Pfizer wakati wa janga la COVID-19. Wakati wa zamu yake ya miezi 6 kama rais wa Umoja wa Ulaya, Denmark inataka kuendeleza mipango ya Umoja wa Ulaya iliyowasilishwa mwezi Machi ili kuongeza uwezo wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya kwa kurahisisha taratibu za kuzipa nchi mikopo kufadhili uwekezaji katika sekta ya ulinzi ya Ulaya, miongoni mwa mambo ambayo ni zile sera za von der Leyen ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikipingwa na baadhi ya mataifa. Uamuzi umekuwa usio wa wazi na wa busara na unazua hofu ya unyanyasaji na ufisadi. Gharama ya urasimu mkubwa wa Umoja wa Ulaya kama vile kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa kubwa, Pipere aliambia bunge siku ya Jumatatu. Wakati wa mjadala juu ya uongozi wake, Von der Leyen alitetea rekodi yake bungeni, akikataa ukosoaji wa usimamizi wake wa janga hilo na kudai kwamba mbinu yake ilikuwa ni kuhakikisha ufikiaji sawa wa chanjo kote EU. Ingawa hoja ya kushutumu ilikuwa na nafasi ndogo ya ufaulu, ilikuwa kichwa cha kisiasa kwa Von der Leyen wakati tume yake inajadiliana na utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ili kujaribu kuzuia ushuru mkubwa wa Marekani kwa biashara za EU. Ilikuwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 2014 kwa rais wa tume kukabiliwa na hoja kama hiyo. Kisha Rais Jean-Claude Juncker pia alinusurika katika kura kama hiyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi kupitia hapa hapa The World News.